Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi siwezi Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi. Wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza. Usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache. Simoni yule Petro alijaribu kupita juu ya maji kama Yesu. Alipoanza kuzama, akamwita Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Simoni yule Petro alijaribu kupita juu ya maji kama Yesu. Alipoanza kuzama, akamwita Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Na sisi tunalo ombi moja, tunalo omba kwako Bwana, tushike mkono Bwana, tushike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Kuna watu wanasubiri anguko langu, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Kwenye wito huu ulioniita na kuhitaji, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Yule mama hana msaada mwingine, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Kuna wengine wanalefa, yule mama analefa. Mshike mkono, mshike mkono Bwana, mshike mkono. Wengine wana ndugu zao wako TRA, huyu mama hana. Mshike mkono, mshike mkono Bwana, mshike mkono. Kuna wengine wanao watu wa kuwapatia kazi, huyu hana. Mshike mkono, mshike mkono Bwana, mshike mkono.
Mungu aliyenilinda na nguvu za wachawi miaka mingi iliyopita, aliyenitetea mpaka leo. Nina Mungu. Sijui wengine, ila wa kwangu na muamini. Wa kwangu na muamini. Wa kwangu na muamini. Jehova, yatazame machozi ya binti huyu. Mimi ni mwanadamu, kuigusa miguu yangu sio kwamba mimi ni mtakatifu sana, ila anaacha moyo ndani yake. Naomba ukaingilie kati kwa jina la Yesu. Ramoshinda rabakusi riamuno moshanda rabakoteni Maria riamonda boshinda rabakusi. Hebu naomba unisikilize, naomba unisikilize. Kwenye dunia hii tulio nayo tumetofautiana namna ya Mungu kuwasaidia watu. Bwana, itazame sadaka yako. Kwenye hii dunia tuliyokuwa nayo tumetofautiana namna ya watu kusaidiwa mambo. Tatizo ambalo mwingine anaona linaenda kumuua, kuna mwingine anaye mtu ambaye anaweza kumsaidia wakati huo huo na akapata majibu. Tatizo ambalo wewe linakuhitaji utafute mabilioni ya fedha uweze kulitatua, mwingine ana ndugu ambaye akilitazama tu anamwambia kesho litamalizika. Lakini wewe mwenzangu, inawezekana hauna. Kuna kitu gani nakisikia nikisema? Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 5, anasema tumtwike yeye fadhaa zetu, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Unapokuja mbele za Bwana katika uwepo wa Mungu, jitahidi uende wewe peke yako. Usitafute kumwangalia fulani anaenda. Kuna mtu anasubiri aombe, akimtazama mama fulani jirani yake, je, ametoa machozi? Yawezekana wakati hilo hitaji linapita, mama uliyekuwa naye karibu ni muda wake wa mashangilio, alimuhusu. Atalia nini wakati ana celebrate? Ukifika wakati wake wa kushangilia, utamuona anashangilia. Kile ambacho natamani kusema, yupo Mungu awezaye kuyafanya siyowezekana yakawa. Narudia tena, yupo Mungu awezaye kuyafanya mambo ambayo hayakuwepo yakawa.
Sema wana wa manabii wakamwambia Elisha, tulikuwa tukikata miti, na tulipokuwa tukikata miti shoka letu likadumbukia kwenye maji. Sio kijiti, shoka. Halafu anamwambia nabii, nabii, hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakitegemea. Nabii akasema, nileteeni kijiti. Jamani, fikiri mwana wa Mungu. Hasemi nitapeleka sumaku chini nikitafute chuma kwenye maji. Bwana anamwambia nabii kanuni itakayohusika kutatua tatizo la hiyo shida. Utatumia kijiti, utatupa mahali pale waliposema chuma kimedumbukia, halafu kitaelea kwa msaada wa Bwana. Niko hapa kutabiri kwamba namna ya Mungu kukujibu hana principle, anafanya kwa namna yake. Unachohitaji ni moyo wako kwenda kwa Mungu kama jinsi ulivyo, kumwambia Mungu niko hivi. Na tena usimwambie Mungu wajua, anajua, anataka useme ya kwamba Mungu niko hivi, halafu na kuamini njia zako hazichunguziki. Wakati Elia analia, ananungunika, principle ya Elia akafikiria kwamba Mungu atamjibu kwa habari ya njaa yake kwa kumletea mtu atakayempa chakula. Inawezekana watu walikuwa wanapita, wakipita watu anasema hakuna tu anayeniletea chakula, hakuna tu anayeniletea chakula, hakuna tu anayeniletea chakula, kwa sababu alijua kwamba ana njaa. Mungu akamuonyesha Elia ya kwamba Elia, mimi ni Mungu ambaye watu wananiomba maombi, lakini namna ya kujibu kuna namna ambayo unaitumia. Biblia inasema alipokuwa amekaa chini ya mletemu. Chini ya mletemu ni mahali ambapo watu wanapoteza tumaini. Chini ya mletemu ni mahali ambapo watu hawaimbi tena nyimbo za sifa. Chini ya mletemu ni mahali ambapo nchi uchumi wake umebana. Watu wanalia. Wale ambao wanasikia nafuu ni wale ambao wako juu, lakini wote wa chini wanalia, watu wanahangaika. Akakaa chini ya mletemu. Biblia yangu ya Kiswahili inaniambia, Biblia yangu inaniambia wakati anafikiri akamuona kunguru, akamuona kunguru. Yawezekana alitaka hata amfukuze kwamba we